Wakafika Madina. Alipofika Madina, Mtume aliyeanza kuandika barua kwa wafalme. Wafalme 14 walipelekewa barua. Muqawqis, mfalme wa Yemen, mfalme wa Misri, mfalme wa Iraq, wa Fursi, mfalme wa Rum, Ghasasi, na wote kila pahala Mtume, Bahrain, wapi, Oman, kote alipeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam barua. Barua iliyokwenda kwa Herakla. Herakla adhimu Rum, kiongozi wa Warum huyu, dola yake Constantine, Uturuki huko Byzantine, ikija mpaka Syria huko Sham, Misri, kote huko mpaka North Africa ilikuwa inafika dola yake. Mfalme mkubwa, na walikuwa ndio wanaogopewa hao. Alif Lam Mim, ghulibat Rum. Hii Rum ni dola na Fursi ilikuwa dola, dola mbili zenye nguvu wakati huo. Huyu mfalme wa Rum siku moja aliota ndoto, na ndoto zina maana. Ndio maana mtume kaota ndoto tu anakwenda umra, na ndoto za mitume ilikuwa wahi. Ala fikra, kuna wakati mtu mmoja alikuwa hodari wa kutafsiri ndoto, na hizi ni kipaji. Alikwenda siku moja akaota ndoto usiku, ikamtia wasiwasi sana, na kesho ni siku ya harusi yake, kesho anataka kwenda kuoa. Ndoto ameota leo, ikabidi astopishe kidogo kuoa. Kenda akauliza muawili rua, akamwambia nimeota kadha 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 kadha. Akamwambia wewe ushaoa? Akamwambia bado sijaoa, lakini kesho naenda kuoa. Akamwambia usiende kuoa, unayekwenda kumuoa ni mamako mzazi. Mama, kumbe mamake alimzaa akiwa na umri wa miaka 14. Mambo yakawa tafrani, wakakimbizana, mtoto huko, mama huko, kenda huko nchi za mbali, kenda mama amekulia miaka 14, amemzaa mtoto. Huyu mtoto wa kiume miaka 14 alizaliwa, yani mamake amemzaa akiwa na miaka 14, imekuja huko amemwona mamake, amemposa bila kujua anataka kumuoa. Na mimi nasikia kuna baadhi ya watu wana watoto wengi mpaka hawajui watoto wao, mwisho anataka kumuoa mtoto wake. Basi anaambia huyu mamako, na kweli fanywa observation, kafanywa historia, kajulikana kwamba ndoto ni kitu kimoja hatari sana, lakini kwa wanaojua kama Nabii Yusuf, mihwari ya kisa cha Yusuf chote ndoto. Basi mfalme wa Roma aliota ndoto kwamba ufalme wake umevunjwa ukachukuliwa na watu. Huyo mtu aliyechukua ufalme wake ni katika watu wanaotahiriwa, yani wanaofanyiwa circumcise. Akauliza baada ya ndoto yake, ni watu gani wanaotahiri? Akaambiwa Mayahudi, Ahlul Kitab. Akasema kuanzia leo Ayahudi atakayeonekana auawe. Anaogopea ufalme wake usije ukaenda, kama vile Firauni aliposikia mtoto atazaliwa katika Bani Israili atamuangamiza ufalme wake, basi akatangaza wa Mayahudi wauawe. Sasa kabla hawajauawa Mayahudi, jeshi lake wakampata mwizi siku moja, wakati wanamfanyia tahqiqi yule mwizi, kumpekua pekua nini, ikaja ikakashifu uchi wake. Huyu mwizi alikuwa Mwarabu, wakamuona ametahiriwa, wakamuuliza wewe Myahudi? Sema hapana, mimi si Myahudi. Wewe ni Myahudi wewe? Mimi si Myahudi, mimi Mwarabu. Wale walikuwa hawajui kama na Waarabu pia wanatahiri. Sasa ikaja mulabasa, jamani, si tukiwaua Mayahudi, kumbe kuna watu wengine wasiokuwa Mayahudi pia wanatahiri. Kwa hiyo inaonekana sio Mayahudi watakaokuja kuchukua ufalme wa Herakla. Wakatawakaf. Baada ya muda wakasikia huko Maka wapi kuna mtu anadai utume. Ukaja msafara. Huu msafara ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan. Herakla akajua kwamba kuna watu kutoka Maka anataka kusikia habari za huyo mtume. Kamwita Abu Sufyan, akamwambia, hebu nieleze kisa cha huyo mtu anayedai utume huko vipi, na usinidanganye wala usinifiche kitu chochote. Abu Sufyan akasema, nitakuambia kila kitu.
Akamuuliza kaifa nasabu, niambie kwanza nasaba yake. Nasaba yake huwa fina dhu nasab, nasaba yake nzuri sana, nasaba tukufu. Vipi wanaosilimu ni wanyonge au watu wakubwa? Akamwambia wanyonge ndio wengi, wakubwa wachache wachache tu. Vipi wanaosilimu, ayartaduna an dinihi, wanartadi baada ya kusilimu au wanabaki? Anasema hartadi mtu, wanabaki. Vipi wanaosilimu, ayaziduna am yankusun, wanazidi kila siku au wanapungua? Anasema bali yazidun, wanazidi. Anauliza tu Herakli, akamwambia bima yaamurukum, anakuamrisheni nini wakati watu wake? Yaamuruna bisala, anaamrisha watu wasali, bisadaqa, bisilati rahim. Akamuuliza maswali mengi yote Abu Sufyani akamjibu, akaambia he, hal qataltumu, mmempiga vita? Sa naam, laqad qatalna, tumempiga vita. Vipi katika kushindana kwenu? Akasema alharbu bainana sijal, siku nyingine anatushinda, siku nyingine tunamshinda yeye. Hal yaghdar, je, anafanya khiana, anavunja mawaidi? Akasema la, havunji ahadi, hata siku moja hatujamuona kuvunja ahadi zake. Hal yasduq, anasema ukweli au mwongo? Yasduq, lam yakdhib abadan, yote anaambiwa na Abu Sufyan. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho Herakla akamwambia Abu Sufyan, hadithi iko katika Sahihi Bukhari, akamwambia in kana al-amru kama qult, ikiwa hivyo unavyozungumza ni kweli, basi fasawfa yamliku mawdia qadami hadha, huyu mtu atamiliki mpaka hapa nilipokanyaga mimi, ufalme wake, utume wake utafika huyu mtu. Walau kuntu indahu, na laitani mimi ningekuwa huko aliko yeye, la ghasaltu rijlai, ningekuwa kazi yangu ni kumkosha miguu yake tu. Herakla anasema, bali sira inasema aliwahi kusilimu Herakla, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasuluhu, alisilimu. Wakati anaelezea hayo mambo, ndipo alipokuja Duhya. Duhya yule alikuwa Jibrili akichukua sura yake, yule ndo alileta barua kwa Herakla, ndo mtume, mjumbe wa mtume, leta barua imeandikwa min Muhammadin rasulillah ila Herakl azim rum, imetoka kwa Muhammad na kwenda kwa Herakl. Amma ba'd, aslim taslam wa illa falaka dhunubul fallahin. Kisha imeandikwa aya, ya ayyuha alladhina ya ahla alkitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunihi. Aya hizi zipo pale ndani, barua ya kuiona akaslimu. Lakini baada ya kuslimu watu wake wakaanza kumgeuka, akawaambia nilikuwa nafanya masahara tu, nataka kuona imani yenu nyinyi. Nasema mimi sijaslimu. Akartad, kaogopea ufalme wake usije ukampokonya, akarudi katika ukafiri wake. Duhya aliporudi akaulizwa na Mtume nini kilichokuwa nyuma, akasema jamaa alisilimu lakini baadaye amertad. Kisha akamwambie mtume wako kwamba mimi nimesilimu, hii maneno nimewaambia wale tu, lakini mimi nimemwamini. Kwa hiyo alikuwa anataraddad, anagatigati, Uislamu anautaka na ufalme anautaka, na najua kisha silimu ufalme ataukosa. Mtume akasema dhalika arrajulu ikhtara dunya ala din, kisha chagua dunia huyo haitomfalia kitu. Khafa ala mulki, ameogopea juu ya ufalme wake. Ndugu zangu Waislamu, sira ya mtume ni nzuri sana, na sira ya mtume haishi. Na kati ya Umratul Qada na Sulhul Hudaybiyah kuna mambo hapa nimeyaacha kwa maksudi. Kuna vita vya Khaibar, kuna vita vya Mu'ta, vilikuwa katika mwaka huu huu ndani yake. Sikuvitaja kwa sababu nilitaka kuunganisha kati ya Sulhul Hudaybiyah na Umratul Qada, kwa sababu kitendo hiki ni kama kimoja. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina wa la ila ahadin min khalqika tarfata 'ain. Allahumma ashfi mardana wa marda almuslimin. Allahumma arham mautana wa mauta almuslimin. Allahumma rabbana inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina ya akramal akramin wa ya ajwadal ajwadin wa ya salam sallimna wal muslimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala.